Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kupitia jina bora linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe kwenye channel yetu, nikuombe usisiache kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza habari za maombi, na leo kwa neema ya Mungu tena nitakushirikisha habari za maombi, na leo tutazungumza kwa habari ya faida za maombi, faida za maombi, kwa sababu haitoshi tu kuomba ikiwa hatujui faida za maombi. Lazima tuzifahamu faida za maombi. Tukishazifahamu faida za maombi, faida hizo za maombi vitatusukuma kwenda kwenye eneo la maombi, na nitakutazamisha faida ambazo inawezekana hujawahi kuzisikia, na faida hizi zitakuchochea uwe mtu wa maombi. Faida ya kwanza ya kuwa mtu wa maombi, maombi ni nafasi ya kwenda mbele za Mungu kushiriki naye kikao, lakini pia kukata rufaa. Maombi ni nafasi ya kwenda mbele za Mungu kushiriki kikao, lakini pia kupata nafasi ya kukata rufaa. Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 17, Biblia inasema haya, njooni tusemezane. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya maombi, maombi ni masemezano kati yetu sisi na Mungu. Anasema haya, njooni tusemezane. Kumbuka hili wakati wote unapoenda kuomba kwamba maombi hayapaswi kuhusisha upande mmoja. Maombi yanapaswa kuhusisha pande mbili, yanapaswa kuhusisha upande wako, lakini pia yanapaswa kuhusisha upande wa Mungu. Baada ya wewe kumaliza kuomba, utatakiwa kumpa Mungu nafasi umsikie kile atakachokuwa na kijibu kwa habari ya kuomba kwako. Kwa hiyo unapaswa kulifahamu hili kwamba maombi ni masemezano. Lakini pia kitabu kile cha Isaya sura ile ya 41 mstari wa 21 anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, leteni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Nitarudia tena mstari huu, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo maombi ni masemezano, na tunapokuwa tumeingia kwenye maombi, kwa lugha nyingine, Mungu anakuwa ametupa nafasi ya sisi kwenda mbele zake na kufanya naye kikao. Anasema haya, njooni mbele zangu, njooni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu. Maana yake Mungu anataka tunapoenda mbele zake tupeleke hoja zenye nguvu, na kupitia hizo hoja zenye nguvu atufanyie yoyote yale tunayoyataka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukishaanza tu kuwa mtu wa maombi, unatakiwa kujua kwamba Mungu amekupa nafasi ya kwenda mbele zake na kwenda mbele zake kufanya naye kikao, lakini pia kukata rufaa na kumweleza mambo unayoyataka. Mimi sijui ni nini ambalo umekuwa unapitia, sijui ni nini ambalo limekuwa ni changamoto kwenye maisha yako, lakini jambo moja ninalolifahamu ni kwamba hilo jambo unalolipitia kwa njia ya maombi unaweza ukakata rufaa, kwa njia ya maombi unaweza ukaomba Mungu akabadilisha na Mungu akaanzisha mwanzo mpya kwenye maisha yako. Naposoma Biblia ninakutana na habari za mtu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Ezekiel. Ezekiel alikuwa ni mfalme na Mungu alikuwa amemchagua kwa ajili ya wakati ule. Ezekiel alifanya kazi ya Mungu, na alipofanya kazi ya Mungu, Biblia inasema ulifika wakati Ezekiel alianza kuumwa. Na Ezekiel alipokuwa anaumwa, Ezekiel alikuwa anaumwa ugonjwa mbaya sana. Nilikuwa ninafuatilia Ezekiel alikuwa anaumwa ugonjwa gani? Ezekiel alikuwa anaumwa kansa. Ezekiel wakati anaumwa kansa, wakati amelala, wakati hawezi, Biblia inasema neno la Mungu likamjia mtumishi wa Mungu Isaya. Mungu akamwambia Isaya, nenda akamwambia Ezekiel aende kutengeneza mambo ya nyumbani mwake, siku za kuondoka kwake duniani zimefika. Mtumishi wa Mungu Isaya akaondoka akamfuata Ezekiel, akamwambia Ezekiel, sikiliza, Mungu anasema kwamba utengeneze mambo ya nyumbani mwako, siku za kuondoka duniani zimefika. Ezekiel alipopokea yale maneno akamwacha mtumishi wa Mungu aondoke. Alipomwacha mtumishi wa Mungu aondoke, maandiko yanasema kwamba Ezekiel akageukia ukuta. Ezekiel alipogeukia ukuta, ndo Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Ezekiel akapeleka hoja zenye nguvu, akamwambia Mungu, angalia nilivyokuja mbele zako kwa uaminifu, angalia Mungu nilivyotembea mbele zako kwa uaminifu, angalia Mungu jinsi nilivyofanya kazi yako. Ezekiel akapeleka hoja zenye nguvu, na ukisoma yale maandiko, maandiko yanasema akalia sana. Ezekiel maana yake alipata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kukata rufaa, alipata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kupeleka hoja zenye nguvu. Ezekiel akiwa kwenye maombi amelia sana. Ezekiel akiwa kwenye maombi amemsihi Mungu sana. Mungu akamtuma tena mtumishi wake Isaya, Mungu akamwambia nenda kwa Ezekieli mwambie kwamba hata kufa nitamuongezea miaka 15. Kwa lugha nyingine, Ezekieli alitumia maombi akakata rufaa na Mungu akamwongezea miaka 15. Ule ugonjwa ambao inawezekana aliambiwa kwamba hawezi akapona, ulikuwa ni ugonjwa wa mauti, na kila mtu alimwambia kwa ugonjwa huu lazima afe. Hata mtumishi wa Mungu alimfuata Ezekieli akamwambia Ezekieli, kwa ugonjwa huu hauwezi ukapona. Lakini Ezekieli alipoamua kuomba, alipoamua kuutafuta uso wa Mungu, alipoamua kukaa magotini, nataka nikueleze ya kwamba kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuomba, ule ugonjwa ambao kwa jinsi ya kibinadamu ilikuwa ni ngumu kuondoka, uliondoka. Njoo nikwambie, ile mauti iliyotakiwa kumpata Ezekieli, Ezekieli alipoamua kuomba, ile mauti ilibatilishwa. Kwa njia ya maombi Ezekieli akapata tena uzima. Kwa njia ya maombi Ezekieli akapata tena miaka 15. Mimi sijui watu wamekwambia nini kwa ajili ya hilo unalopitia. Inawezekana ni watumishi wa Mungu unaowaamini wamekuja kukwambia kwamba Mungu amesema hilo jambo haliwezekani kupata msaada, hilo jambo litabaki kuwa hivyo hivyo kama linavyoonekana. Lakini natamani kukueleza ya kwamba kwa njia ya maombi unaweza ukakata rufaa na Mungu akalibadilisha hilo jambo. Kwa njia ya maombi unaweza ukakata rufaa, hilo jambo likabadilika kwenye maisha yako. Ezekieli wakati anaumwa, anaambiwa atengeneze mambo ya nyumbani mwake, siku za kuondoka duniani zimefika. Ezekieli hakujali mtumishi wa Mungu anasema nini, alijua kwamba ana nafasi ya kukata rufaa. Ezekieli akaenda mbele za Mungu akakata rufaa, Mungu akamponya ule ugonjwa na Mungu akamwongezea miaka 15. Maana yake katika hali yoyote unayopitia uko na uwezo wa kuyatumia maombi ukakata rufaa na Mungu akakuvusha kwenye hilo jambo unalopitia. Ngoja nikwambie ya kwamba wanadamu wana maneno. Inawezekana wanadamu wamekuambia maneno mengi ya kukatisha tamaa kwamba kwenye hilo hutapenya, kwenye hilo hutavuka, kwenye hilo ndo limeishia hapo. Hao ni wanadamu, lakini bado Mungu yuko na neno kwa ajili yako. Oh, sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu Ezekieli alisikia maneno kutoka kwa Isaya, lakini yale maneno hayakumpa kukata tamaa. Alijua kwamba pamoja na kwamba amemsikia mtumishi wa Mungu, lakini yuko na uwezo wa kwenda kuomba na yale yaliyosemwa na mtumishi wa Mungu yakabadilika. Nami hapa nipo hapa kukwambia ya kwamba haya yaliyosemwa kwa ajili yako yako na uwezo wa kubadilika. Wewe amua tu kuomba, hiyo hali unaweza ukaikatia rufaa na Mungu akaibadilisha. Kwa hiyo faida ya kwanza ya maombi, maombi ni nafasi ya kushiriki kikao na Mungu, lakini pia kukata rufaa. Lolote uliloambiwa kwamba haliwezekani, lolote ambalo umeambiwa kwamba limeishia hapo, sio kwamba kweli limeishia hapo. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukakata rufaa na Mungu akafanya jambo jipya. Ngoja nikupe mfano mmoja kwenye maandiko. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 9, huu ni wakati ambao wana wa Israeli walimuuzi Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wamemuuzi Mungu, Mungu alikasirika, na Mungu alipokuwa amekasirika, Mungu akawa amekusudia ndani ya moyo wake kuwaua wana wa Israeli wote. Mungu akamwita Musa mlimani, akamwambia Musa, njoo mlimani. Musa akaenda mlimani. Musa alipokuwa ameenda mlimani, Mungu anamwambia Musa kwamba nimekusudia kuwaua wana wa Israeli wote, na nitakapowaua wote nitatoa kizazi kipya kutokea kwako. Musa aliposikia maneno yale, Musa akaanza kumpanga Mungu. Kwa lugha nyingine, Musa akaanza kuleta hoja zenye nguvu. Akaanza kumkumbusha Mungu kwamba unakumbuka Mungu, ulimpiga Farao kwa mapigo 10, na pigo la 10 uliwaua wazaliwa wake wa kwanza, na baada ya lile pigo ndipo ambapo Farao alituachia tukatoka. Akamwambia Mungu, nakumbuka kwamba tulipita bahari ya Shamu, na tulipopita kwenye ile bahari ya Shamu, ile bahari ya Shamu kwa ajili yako, ile bahari ya Shamu ikagawanyika tukapata njia. Akamkumbusha Mungu kwamba hivi unajua Mungu, huku jangwani umekuwa unatulisha mana, huku jangwani umekuwa unatulisha kwale. Akamwambia mataifa yote wamesikia yale ambayo Mungu umefanya kwenye maisha yetu. Matendo yako yanatisha na matendo yako yanaogofya kama nini. Mungu, ikitokea umewaua hawa watu, watu wa mataifa watasema huyo Mungu wenu ni muongo. Watu wa mataifa watasema huyo Mungu wenu si Mungu wa kweli, si Mungu wa rehema. Musa akampanga Mungu, akampanga Mungu, Musa akampanga Mungu. Mungu alikuwa amekasirika, lakini kwa sababu ya hoja za Musa, Mungu akasema, kwa sababu ya hoja hizi ninaigeuza hasira yangu, sitawaua kwa ajili yako. Maana yake Mungu alikuwa amekusudia kuwaua wana wa Israeli, lakini Musa alisimama kwenye nafasi yake kama mtumishi wa Mungu, akaingia kwenye mahali pa maombi. Alipoingia kwenye mahali pa maombi, akasimama kwenye nafasi yake. Aliposimama kwenye nafasi yake, nini kinatokea? Musa akatumia maombi akakata rufaa, na baada ya kukata rufaa, wana wa Israeli wakapata rehema za Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Musa. Maana yake mtu yoyote atakayeingia kwenye maombi, kwa njia ya maombi anaweza akakata rufaa na akabadilisha chochote ambacho Mungu amekisema. Hiyo shida, hiyo tabu, hayo matatizo, hayo majanga unayopitia, sio kwamba Mungu anataka upitie, ni vile tu hujaamua mbele zake kwenda kukata rufaa. Unapoomba unakata rufaa, unapoomba unakata rufaa, unapoomba unamruhusu Mungu afanye kitu kipya kwenye hilo jambo. Kwa hiyo tunapoomba, jambo la kwanza, maombi ni maombi, jambo la kwanza yanalofanya maombi yanatusaidia kushiriki kikao na Mungu, lakini pia maombi yanatusaidia kukata rufaa kwenye mambo tunayoyapitia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusu maombi, maombi yanaleta spidi ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Maombi yanaleta spidi ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia ule mstari ule wa 16 mpaka ile sura yote unaimaliza, unakutana na habari za mtumishi wa Mungu, jina lake anaitwa Eliya. Eliya Mungu alimuinua kwa ajili ya kizazi kile. Biblia inasema katika kile kipindi watu waliacha kumwabudu Mungu wa kweli. Watu walipoacha kumwabudu Mungu wa kweli, watu wakaanza kuabudu miungu mingine. Eliya kama mtumishi wa Mungu, uwivu wa Mungu ukajaa ndani yake. Ule uwivu wa Mungu ulipojaa ndani, Eliya akasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Eliya akasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Kilichokuwa kinampa authority au mandate ya kusema yale ni kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema nimewapa funguo, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakupa funguo. Lolote utakalolifunga katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika mbinguni kule linafungwa na duniani pia linafungwa. Eliya akafunga mvua. Eliya alipokuwa amefunga mvua, Biblia inasema baada ya muda fulani Mungu akamwambia Eliya, nenda kajioneshe, ninaenda kuileta mvua. Eliya akaenda kujionesha, na baada ya kujionesha Eliya akasema sasa ni wakati ambao lazima Mungu wa kweli ajulikane. Eliya akawaita manabii wa Baali, walikuwa 450, alafu yeye alikuwa peke yake. Sikiliza, Eliya akawaambia wale manabii wa Baali, Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Alipoambia Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli, akawapa wale manabii wa Baali sadaka, akawaambia Mungu wenu ajibu kwa moto. Mungu wa manabii wa Baali, Mungu wa manabii wa Baali hakujibu kwa moto. Mungu anayemtumikia Eliya akajibu kwa moto. Baada ya kujibu kwa moto, manabii wa Baali wote wakauawa. Walipouawa, Eliya akamwambia mfalme, akamwambia Mungu anaenda kuleta mvua. Alipomwambia Mungu anaenda kuleta mvua, akamwambia mfalme, piga mbio uingie mjini, kwa sababu mvua inayokuja itakuwa ni kubwa. Hii mvua ikikukuta njiani itakumaliza. Biblia inasema kwamba mfalme akapanda farasi akaanza kupiga mbio kwenda mjini, na nilikuwa nafuatilia farasi yule aliyekuwa amepanda mfalme anakimbia kama gari aina ya Ferrari. Alipokuwa anapiga mbio anaenda mjini, mtumishi wa Mungu Eliya akapanda mlimani kuomba. Akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, akaomba mara ya tatu, akaomba mara ya nne, akaomba mara ya tano, akaomba mara ya sita, akaomba mara ya saba. Mara ya saba amemaliza kuomba, maandiko yanasema Eliya akaanza kupiga mbio kutoka kule mlimani na yeye anaenda mjini. Maandiko yanasema hivi, mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya. Mkono wa Mungu ulipokuwa juu ya Eliya, Eliya alikimbia, alikimbia kiasi kwamba akamkuta mfalme aliyekuwa na farasi, akampita, akaingia mjini kabla mfalme. Kile kilichomfanya Eliya akimbie kiasi kwamba akamkuta mfalme akampita, akaingia mjini kabla ya mfalme, ule ni mkono wa Mungu, na ule mkono wa Mungu Eliya aliupata alipokuwa kwenye maombi. Mtu yoyote ambaye atakuwa anakaa kwenye maombi, moja kati ya kitu ambacho kitaonekana kwenye maisha yake ni divine speed. Mtu yoyote ambaye atakaa kwenye maombi na atakapotoka kwenye maombi, moja kati ya kitu ambacho kitatokea na kitakachoonekana kwa uwazi kwenye maisha yake ni kasi ya Kiungu. Kuna watu mnatamani kasi ya kiungu kwenye biashara yenu. Mahali ambapo utaipata kasi ya kiungu ni kwenye chumba cha maombi. Kuna watu mnatamani kasi ya kiungu kwenye eneo lenu la masomo. Mahali ambapo utaipata kasi ya kiungu ni kwenye chumba cha maombi. Kuna watu mnatamani mpate kasi ya kiungu kwenye shughuli zenu mnazozifanya. Mahali ambapo utaipata kasi ya kiungu ni kwenye chumba cha maombi. Mtu yoyote anayekaa kwenye chumba cha maombi akitoka kuomba, kasi ya kiungu itakuwa kwenye maisha yake. Kuna watu wana bidii sana ya kufanya kazi. Kuna watu hawaamini katika kuomba. Ukiwaambia kwa habari ya kuomba, wanaona ni kama ushamba. Wenyewe wanaamini kwa sababu wanaamini tunafanikiwa kwa sababu tunafanya kazi sana. Wanaamini tunafanikiwa kwa sababu tuna juhudi sana. Waache wao waendelee kufanya kazi. Wewe kaa kwenye maombi. Ukitoka kwenye maombi, nataka nikwambie utaenda kuliko wao. Ukitoka kwenye maombi, nataka nikwambie utafanya kuliko wao. Ukitoka kwenye maombi, nataka nikwambie utakimbiza mambo yako kwa spidi sio kwa ya kawaida. Elia alipotoka kwenye maombi, Biblia inasema ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Huu mkono wa Mungu ulipokuwa juu yake, Elia alikimbia kwa nguvu, akamkuta mfalme aliyekuwa na farasi, akampita. Vijana wa kizazi changu, wanaume na wanawake wa kizazi changu, tukae kwenye maombi. Wakati watu wanafanya bidii ya kuyakimbiza mambo yao mwilini, ni kweli ni kufanya kazi ni kwa muhimu, ni kweli kujishughulisha ni kwa muhimu, lakini tusisahau kuomba. Watu wa Mungu, tuache wengine wafanye kazi kwa bidii, lakini sisi tuhakikishe kabla ya kufanya kazi kwa bidii tukae kwanza kwenye maombi. Watu wa Mungu, tukitoka kwenye maombi, nataka nikwambia kwamba mambo yetu yataenda kwa kasi, mambo yetu yataenda kwa spidi, mambo yetu yatakimbia isivyokuwa kawaida, mambo yetu yatakimbia kwa namna ambayo watu wa nje watashindwa kuelewa ni nini kimetokea. Wenyewe wamezoea kwamba wakitaka kujenga nyumba lazima waijenge kwa miaka 3, lazima waijenge kwa miaka 4, lakini kwetu haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Nyumba tunayotakiwa kujenga kwa miaka 4, ndani ya mwezi mmoja itakuwa imekamilika. Wakituuliza ni nini kimetokea, hii nyumba umewezaje kuijenga haraka haraka, utawaambia nina kasi ya kiungu, na hii kasi ya kiungu nimetoa kwenye maombi. Biashara unayotakiwa kuihangaikia kwa miezi 5, kuna wengine ndani ya wiki moja hizo biashara zitakuwa tayari. Watu wakikuuliza imekuwaje kwaje, utawaambia nina kasi ya kiungu, na hii kasi ya kiungu nimeipata kwenye maombi. Watu wanahangaika kutafuta mafanikio kwa muda mrefu, lakini haitakuwa kwako hivyo katika jina la Yesu. Kwa sababu gani haitakuwa kwako hivyo katika jina la Yesu? Ni kwa sababu tuna kasi ya kiungu. Mtu yoyote atakayekaa kwenye eneo la maombi, akitoka kwenye maombi, moja kati ya kitu ambacho kitatokea kwenye maisha yake ni kasi ya kiungu. Kwa hiyo maombi yanaleta kasi ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Hiyo ni faida ya pili ya maombi. Faida ya tatu ya maombi, maombi ni namna ya kuyachukua mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni na kuyafanya yatokee duniani. Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake kusali, alisema, nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kule mbinguni. Mungu yuko na mapenzi yake yapo kule mbinguni. Ili yale mapenzi ya Mungu yaliyoko kule mbinguni yatimie duniani, ni lazima uombe. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, nayajua mawazo unayokuwazia ni mawazo ya amani, ya kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu anakuwazia mawazo ya amani, ya kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Hayo mawazo na hayo mapenzi Mungu yuko nayo mbinguni. Sasa namna ya kuyavuta mapenzi ya Mungu yaliyopo kule mbinguni na kuyafanya yaje kwenye maisha yako ni kwa njia ya maombi. Mungu amekuahidi, amesema utakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, ndiyo mapenzi yake. Namna ya kuyavuta yale mapenzi ya Mungu yaliyopo kule mbinguni ili yatokee kwenye maisha yako ni kwa njia ya kuomba. Tunapoomba ndiyo namna ya kuyavuta mapenzi ya Mungu yaliyopo kule mbinguni na kuyafanya yatokee kwenye maisha yako. Hakuna chochote ambacho Mungu amekiahidi ambacho kipo kule mbinguni ambacho kitatokea kwenye maisha yako kama hautaomba. Kuomba ndiyo namna ya kuyavuta mapenzi ya Mungu ambayo Mungu yuko nayo kule mbinguni kwa ajili ya maisha yetu na kuyavuta yaje duniani. Mungu anaitaka Tanzania ifanikiwe. Mungu anaitaka Tanzania istawi. Hayo ndiyo mapenzi yake. Lakini sasa ili hayo mapenzi tuanze kuona yanatokea hapa Tanzania ni lazima tuombe. Tunapoomba yale mapenzi ya Mungu juu ya Tanzania ndio yanaanza kutendeka. Mungu yuko na mapenzi kwa ajili ya maisha yako. Mungu anataka uwe mtu mkuu sana. Mungu anataka ufanikiwe. Biblia inasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Lakini ili hayo mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anakuwazia, anayotaka ufanikiwe kwenye mambo yako yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo, ili hayo mapenzi yatokee, ni lazima uombe. Kuna watu Mungu anataka muwe na utumishi mkubwa, muwe na huduma kubwa, muende mbali, mfanikiwe isipokuwa kawaida. Namna ya kuyavuta hayo mapenzi na kuyafanya yatokee kwenye maisha yako ni kwa njia ya kuomba. Tunapoomba tunayavuta mapenzi ya Mungu yaliyopo kule mbinguni na kuyafanya yatokee kwenye maisha yako. Na ndiyo maana hata ilipofika saa kuzaliwa kwa Yesu, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu Yesu azaliwe. Lakini ili Yesu azaliwe, ilibidi Mungu amnyanyue mwanamke mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Yule mwanamke aliomba kwa karibia miaka 80. Wakati yule mwanamke anaomba, yale maombi ya yule mwanamke ndio yalikuwa namna ya kuyachukua mapenzi ya Mungu yaliyopo kule mbinguni kuyafanya tokee duniani. Manake inawezekana yule mwanamke asingeomba, Yesu asingezaliwa. Mungu yuko na mambo mengi kwa ajili yako. Mungu yuko na biashara kubwa kwa ajili yako. As long as tu unaishi, Mungu bado hajakukatia tamaa. Kuna watu mmechoka, kuna watu mmekata tamaa, nafikiri hapo mlipofika ndio mwisho wa maisha yenu. Natamani kukueleza ya kwamba hapo ulipofika sio mwisho wa maisha yako. Mungu yuko na mawazo mazuri kwa ajili yako, lakini yale mawazo ambayo Mungu anakuwazia ili yatendeke kwenye maisha yako huwa yanatendeka unapoomba. Unapoomba ndio namna ya kudownload na kuvuta yaliyoko mbinguni ili yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama tunataka mapenzi ya Mungu yatendeke mahali popote, namna nyepesi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu yatendeke ni kwa njia ya kuomba. Kuomba ndiyo namna ya kuyavuta mapenzi ya Mungu yatokee mahali popote. Oh, Mungu yuko na mapenzi kwa ajili ya Tanzania. Hayo mapenzi ili yatokee, lazima watu waombe. Mungu yuko na mapenzi kwa ajili ya Afrika. Hayo mapenzi ili yatokee, lazima uombe. Mungu yuko na mapenzi kwa ajili ya dunia. Ili hayo mapenzi yatokee, lazima watu waombe. Mungu yuko na mapenzi kwa ajili yako binti, ili yatokee ni lazima uombe. Mungu yuko na mapenzi kwa ajili ya hiyo biashara yako, ili yatokee ni lazima uombe. Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ustawi. Mungu hataki uwe mtu mdogo. Mungu ameturuhusu kwanza katika udogo, lakini hataki tuishie katika udogo. Sikiliza nikwambie, ili kile sasa Mungu anachokitaka kitokee kwenye maisha yako, ili kitokee lazima uombe. Kwa hiyo faida ya tatu ya kuomba, kuomba ndio namna ya kuyavuta mapenzi ya Mungu yaliyoko kule mbinguni na kuyafanya yatokee kwenye maisha yako. Ninaamini kwa faida hizi mmenielewa. Mungu akubariki sana. Hakikisha unadhihirisha faida hizi na hakikisha maombi yanakuwa maisha yako. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu azae maisha ya maombi ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Barikiwe sana.